Nashukuru Mungu nimetoboa, nimeenda mjini, wanasema watoto wa mjini. Na nimegundua nimetoboa pale ambapo watu wanachatia kwenye comments za posti zangu. Wewe mwanangu wapi hiyo? Ah, nipo domu hivi. Ah, kitambo mwanangu. Ah, fresh vipi? Mjomba vipi huko? Ah, ameoa. Kwa hiyo ukiona nishatoboa. Ila kuna wale wanaotuma matangazo. Kuna mmoja amecomment vizuri tu, ameniambia, ah, mwanangu utanisamee mimi natuma matangazo tu. Kwa hiyo imenipa moyo kwamba fresh wewe tuma tu. Na unajua wale watu ambao unapost kitu fulani, yeye ana comment tofauti kabisa. Sasa kuna mmoja ana moyo mzuri sana, amecomment kuhusu post, afu ndo akaendelea na mambo yake. Nimepost picha na Diamond pale. Jamaa ameandika, ah, si hatari sana. Afu akasema ila kama unataka kwa bei poa ni check DM.
Piga story na mshindi wa Cheka Tu msimu wa kwanza, Cheka Tu Comedy Search actually, kwa sababu Cheka Tu ipo tu, lakini platform iliamua kuanzisha mashindano kwa ajili ya wachekeshaji, na niko na milionea mpya kwa kipaji tu cha kuchekesha, Leonardo kutoka Dodoma. Watu wa Dodoma wako so proud na wewe. Hongera kwanza kwa ushindi mkubwa wa weekend iliyopita.
Asante sana, shukrani.
Okay, kwako naamini ulikuwa uko kwenye mashindano na kwenye mashindano kuna mshindi. Umefika mpaka top 2 naweza kusema kwa sababu ulikuwa wewe na Eliudi. Ulikuwa unaamini hizi milioni 10 ni za kwako? Yaani kwenye ile finali kabisa ya mwisho.
Niliamini kwa sababu tumepiga show kama 8, kama 7 8 hivi, na zote hizo mimi ndo nahisi, sio nahisi, ni kweli kwamba mimi nimepiga show fulani ina consistency. Show zote nimejitahidi nipeleke moto kweli kweli yani.
Okay.
Na shughuli ilikuwa tu kumalizia mkia.
Kumalizia mkia, ng'ombe mzima ulikuwa ushamla.
Ya nishamla. Kwa hiyo nilivyoona round ya kwanza nimepiga vizuri, ya pili nikasema nikimaliza tu hapa basi nitakuwa nimemaliza.
Okay.
Yeah.
Wewe na wachekeshaji wenzako wengi mlifanikiwa kuwachekesha watu wengi, lakini Zembwela alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawacheki kabisa. Nini hasa ilikuwa kwake, na kama comedian ulikuwa ukijifunza nini? Zembwela anaonekana hacheki, lakini anatoa maxi, anakupa challenge na changamoto.
Nafikiri ile ni mbinu tu ya kutaka kuonyesha washiriki washindani kwamba wasiogope. Unakuta labda kaanza wa kwanza Zembwela akacheka, afu akaja wewe hajacheka kabisa, lazima kisaikolojia itakudisturb kidogo. Kwa hiyo ni kitu kizuri anafanya, cha msingi tu Max ametoa zinazostahili na tumefanikiwa mwishoni.
Haya ndo mashindano yako pekee wewe kushiriki ambao unashindania kitu fulani, labda pesa na nini?
No, nimeshawahi kwenda kwenye EAGT East Africa Got Talent, no hapa hapa ya ilikuja. Sema nilikuwa nafanya English, nilienda ku audition kwa English, sikupita. Mimi na Ali alikuwa ndo anaangalia, alicheka ila sikupita, sijui alikuwa anaangalia nini. Kwa hiyo haya ni ya pili.
Okay.
Ya pili.
Tupe kidogo feelings ya kutokuwa mshindi, kwa sababu naamini mtu wa tatu, wa nne, wa tano hata wenyewe walikuwa na feelings kama hiyo kipindi ambapo wewe umeenda kushiriki mashindano yale pale na aliibuka mshindi mtu mwingine.
Sasa feelings hii nahisi ndo mbaya zaidi kwa sababu washindi ilibidi watumiwe kwa email kwamba mnaenda round inayofuata ya. Sasa mimi nilikuwa kila siku naamka na refresh email zangu, mzigo hamna chochote. Kesho asubuhi na refresh hamna kitu. Kwa hiyo nikajua hapa tayari hapa nishatemwa.
Okay, kimewaka hichi.
Yeah, nishatemwa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tunaona wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulijitofautisha kwa kiasi kikubwa sana. Tumekufahamu kama comedians ambaye unachekesha kwa lugha nyingine, lugha ya kigeni, lugha ya Kiingereza ambayo sio wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Tunaona wenzetu huko East Africa, nazungumzia Kenya na kuendelea huko, ndio wamekuwa wakifanya hivyo. Inakupa urahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani, na kwa nini pia uliamua kuingia na staili yako kwenye mashindano haya? Ulikuwa unajiamini sana kwamba una ushindi moja kwa moja?
Okay, mimi nilivyoanza comedy nilianza kwa English kama wengi wanavyojua labda tuseme. Sasa kubadilika kwenye Kiswahili shida ilikuwa tu kuvaa ule Uswahili, maana si nimeishi Uswahilini. Ya, kwa hiyo najua kila kitu kinachoendelea Uswahilini. Kwa hiyo ni kuvaa ule Uswahili na kupeleka kwenye stage. Confidence nilikuwa nayo tayari, experience ninayo tayari kwa watu hivi. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu wa tu wa kubadilika nini? Kubadilisha, kuvaa Uswahili kwenye stage. Ndio ugumu uliokuwepo, ila vingine vilikuwa tu kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Dodoma umepokeaje ushindi huu, mtoto wa nyumbani? Ulikuwa na Azboy nafikiri mtu kama hivyo, mlikuwa mkiwakilisha Dodoma. Kwako ilikuwaje na ulionaje love ya watu kutoka nyumbani, watu wa Dar es Salaam baada ya kushinda?
Yeah, watu wa Dodoma walionyesha mapenzi makubwa sana kwa sababu nilikuwa sio tu nawakilisha Dodoma, kama mnavyojua Dodoma ni mji mkuu wa nchi. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nawakilisha taifa zima, nawakilisha bunge kama nilivyosema, nawakilisha yani taifa zima nalibeba. Kwa hiyo nahisi nimetendea haki. Wanangu wananikubali sana wa Dodoma. Yeah, kwa hiyo nimewatendea haki kifupi. Yeah.
Familia nasikia imefunga safari bana, Costa zima imetoka nyumbani Dodoma inakuja Dar kwa ajili ya milioni 10 na kuhakikisha kwamba kijana wake yuko kwenye mikono salama, kwa sababu nimeshaanza kusikia kuna si masuala ya DM, si vitu vingi.
Yeah, yani wapo wamepaki nje na basi hapo, nikishachukua mzigo na kabidhi wanasepa. Kwa hiyo mimi nabaki tu mjini kupambania fursa nyingine.
Okay. Kiwanja?
Yeah, viwanja vipo, tunasikilizia mabosi viongozi wetu.
Okay. Na mpango wako kwenye kiwanja chako ambacho umekipata, naamini milioni 10 umeniambia tayari moja kwa moja direct kwa wanaokudai wasikudai bana, zinaenda kwa wazazi.
Yeah, slow.
Kiwanja utakifanyia nini?
Kwa historia inaonyesha viwanja vya Dar es Salaam vina thamani kubwa sana. Unaweza sasa hivi kuona ni milioni 2, ukija baada ya miaka 5 10 mzigo unapanda bei sana. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa nacho, kujenga labda hivi vitu kama hivyo, ya siwezi nikauza, itakuwa ni sio vizuri.
Safari ya kwanza baada ya ushindi ilikuwa ni kuja kukutana na CEO, moja kati ya business partner wa Cheka Tu, alikuwa ni Diamond Platnumz. Mimi nataka kufahamu mlizungumza nini, kwa sababu kila mmoja alipata pia nafasi ya kuchukua kumbukumbu kutoka kwake. Naamini aliongea na nyinyi yale ambayo unafaa kushare na mashabiki, alikwambia ungetuambia pia.
Kwanza ile DP picha ninayo, ile DP nimeweka DP WhatsApp. Ile itakaa miaka 3. Nimeahidi hivi.
Tatu utoi.
Ya siitoi pale.
Okay.
Na siku hiyo tulipata nafasi kuongea naye na nimejitahidi kumuelezea dream yangu ile nilosema kwenye
Baada ya ushindi Hollywood na nini?
ya kwamba mimi nataka cha kwanza kwenda Hollywood mimi kama mimi nikiwashe huko. Cha pili tasnia yetu ya sanaa Tanzania tuinyanyue ifike level fulani hivi kama Hollywood huko na vitu kama hivyo, au kuwe na urahisi wa wasanii wetu na kule kwenda kushare vitu mbalimbali. Ya, na pia tuliongea kuhusu kwamba mimi napiga comedy kwa English pia. Ya, akashangaa bwana, kweli eh. Kwa hiyo ya, kwa kitu mtu mkubwa kama yule akifahamu kitu kama hicho inakuwa ni fursa kwangu.
Jambo kubwa sana, sio kitu kidogo. Okay.
Ndio.
Ni jambo zuri sana. Diamond ameonekana sio muziki tu, mpaka comedy, naamini hata kwenye michezo pia anaweza kaingia huko huko baadaye. Unaona vision, ana vision gani na yeye kwa upande wake kwenye hiki ambacho ameamua kukisupport kwa 100%?
Kwenye comedy kwa nilivyofahamu kidogo kwa sasa bado haijalipa sana. Yeah. Kwa hiyo Diamond anajitahidi kuinvest. Najua return haitakuwa kubwa sana ile nini faida ile haitakuwa kubwa, ila anajitahidi kuinvest. Kwa hiyo tumshukuru sana mshikaji. Yeah, tumshukuru sana brother. Na ila naamini na sisi wenyewe tutajitahidi kwa sababu sisi ndo waandamizi kwa sasa. Yeah, tutajitahidi tupeleke mbele kiasi kwamba ianze kumlipa.
Okay.
Yeah, na ilipe taifa zima kwenye sanaa na pato la taifa kiujumla. Yeah.
Sawa. Jokes yako ipi anaikubali zaidi? Hamjapata kuzungumza hayo?
Yeah, hatujazungumza. Hatujazungumza.
Kumchekesha kidogo?
Yeah, ila nahisi ile punch ya mwisho nilopiga second half ile kwamba mwanangu kaza umwili sio wako. Yeah, ile imeenda sana. Nahisi hiyo atakuwa yeah.
Ile imeenda viral ile. Yeah. Idea ilitoka wapi? Ukasema hii ndo finali alafu mimi ngoja niingie hivi.
Wanasema mchekeshaji ukitumia muonekano wako kuchekesha siku zote lazima utoboe. Kwa hiyo nikatumia tu muonekano wangu ile nikatengeneza kajoke. Afu unajua washikaji mtaani. Yeah, yani washikaji na muonekano ukiutumia vizuri easy sana, kuna jokes nyingi sana katikati hapo. Kwa hiyo yeah,
Okay, sawa. Uliamsha sana. Pesa ambayo ulitunzwa ilikuwa ni kiasi gani? Labda nje na milioni 10.
kama 400 na kitu hivi.
We, ni pesa nyingi.
Yeah. Yeah, ni nyingi.
Na hizo zimetoka nje ya plan ya zile milioni 10 za familia.
Yeah, kabisa.
Tuende kukiwasha wapi?
I see.
Maana nimesikia ndo story zinaendelea hapa bana, leo company nini?
Amna,
Bana naomba kama company hivi, si unajua una mzigo.
ya zipo hizo, ila mimi my brother wameniambia watu tunakutoa out sisi. Yeah, kwa hiyo naiweka pembeni kwanza. Sio unajua kwanza majukumu. Yeah, na majukumu, kwa hiyo nitatulia kidogo. Maana ukicheki ujue mzigo huu ni mwingi ila sio mwingi. Milioni 10 ni nyingi sana. Ila ukiwa unatumia ovyo, si dakika 2 tu ya kabisa.
Hawezi kutumia popote. Okay.
Alafu mjini hapa Dar, si unajua umeingia KFC, umetoka umeingia wapi mzee?
Chakula salama.
Sha! Dakika 0 imekata.
Mzigo umekata. Sawa. Platform ambayo ilikutambulisha pia Punchline, una nini cha kuzungumza kuhusiana na wao? Kwa sababu naamini Ushakuwa kwenye familia mpya sasa rasmi kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa Cheka Tu.
Ndio. Kwanza ni punchline, ni mshukuru sana Boss Evans Bukuku na Ahmed Dahal kwa sababu wamepata, yani Mungu aliwapa ile vision ya kutambua kwamba huyu dogo ana kipaji. Na wamenipa nafasi nyingi sana na nimejitahidi niwaonyeshe uwezo. Ile imenipa experience na confidence ambayo nimekuja kuitumia huku. Kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee na moyo wao wa kuinua vipaji kwa vijana na tutaendelea kufanya kazi.